Guo mũthomi wa ithoma inene no akwĩre nĩgetha tũthomere.
Shalom. Tũkũthoma ithomo rĩu inene ibuku-inĩ rĩu rĩa Kũguũrĩrio 21 ĩyothe ĩkauga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Yahweh, rĩthagathagĩtwo nĩ ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga, atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, na matuĩke andũ ake. Nake Yahweh we mwene agĩage o hamwe nao, e Yahweh wao. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga, nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩmarĩkĩtie gwĩkĩka. Nĩ niĩ Alifa ona Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotiĩ ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Yahweh wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. No arĩa me guoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na arogani na ahũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano ona arĩa a maheni othe-rĩ, igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ, rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa kwa kerĩ. Gũgĩcoka gũgĩũka mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja marĩ na mbakũri iria mũgwanja. Gũgĩcoka gũgĩũka mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja marĩ na mbakũri iria mũgwanja, arĩa nĩ makuĩte matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Nake akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ nguonie mũhiki, o we mũtumia wa Gatũrũme. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa Roho akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũũgĩru ma, akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Yahweh, rĩrĩ o na riri wa Yahweh. Mũtherere warĩo wahuanaga ta wa kahiga ke goro mũno, o ta karĩa getagwo njathibi, gakengu o ta gĩcicio. Na rĩna rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rwĩ na mĩromo 12, na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Ningĩ ĩkĩandĩkwo marĩĩtwa na nĩmo. Ningĩ ĩkĩandĩkwo 12 ya ciana cia Isiraeli. Mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ na mĩromo ĩtatũ, na mwena wa gathigathini mĩromo ĩtatũ, na mwena wa gũthini mĩromo ĩtatũ, na mwena wa ithũĩro rĩa riũa mĩromo ĩtatũ. Naruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12, na igũrũ wacio ikagĩa na marĩĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Nake ũcio wanjarĩirie aarĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera naguo, nĩguo agere itũũra rĩu, o na mĩromo yarĩo, o na rũirigo rwarĩo. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena ĩna, kũraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Agĩkĩgera itũũra na mũrangi ũcio, rĩgĩkorwo nĩ rĩa mairo 1,500 kũraiha na kwarama, na kwambata kwarĩo igũrũ nĩ kwaiganaine. Agĩcoka akĩgera rũirigo rwarĩo, rũgĩkorwo nĩ rwa mĩkono 144, mũgerere wa mũndũ, na noguo wa mũraika. Naguo mwakĩre wa rũirigo rũu rwarĩo warĩ wa njathibi, narĩo itũũra rĩarĩ o rĩa thahabu ũrĩa mũtherie kũna, ũkahaana o ta gĩcicio kĩrĩa gĩtheru cwa. Nacio itina cia rũirigo rũu rwa itũũra rĩu nĩcianangĩtwo na tũhiga tũrĩa twĩ goro mĩthemba yothe. Gĩtina kĩarĩo kĩa mbere kĩarĩ kĩa njathibi, na gĩa kerĩ kĩa yakuti ĩrĩa ya bururu, na gĩa gatatũ kĩa yacimu, na gĩa kana gĩa thumarati, na gĩa gatano kĩa onigithi, na gĩa gatandatũ kĩa wakiki ũrĩa mũtune, na kĩa mũgwanja kĩa yakuti ĩrĩa ĩhuana thahabu, na gĩa kanana gĩa thabarisandi, na gĩa kenda kĩa yakuti ĩrĩa ĩhaana ngoikoni, na gĩa 10 kĩa wakiki ũrĩa ũhaana ta nyeki nduru, na gĩa 11 kĩa wakiki ũrĩa wa bururu, na gĩa 12 kĩa ũmethũthito. Nayo mĩromo ĩrĩa 12 nĩ ruru 12, o mũromo ũgagĩtuĩka nĩ wa ruru ĩmwe. Nakĩo kĩng'aratua kĩrĩa kĩarĩ itũũra rĩu kĩarĩ gĩa thahabu ũrĩa mũtherie kũna, o ta arĩ gĩcicio gĩkembũku ta maĩ. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kũu, nĩ gũkorwo Yahweh Mwene-Hinya-Wothe o nake Gatũrũme nĩo hekarũ yakuo. Narĩo itũũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa kana mweri ĩrĩarĩre, nĩgũkorwo riri wa Yahweh nĩguo ũrĩmũrĩkagĩra, na tawa wakuo nĩ ũcio Gatũrũme. Nacio ndũrĩrĩ igetwaraga na ũtheri wakuo, nao athamaki a thĩ marehage riri wao kuo. Nayo mĩromo yakuo ndĩrĩ hingo ĩkahingwo mũthenya, amu kũu gũtikagĩa na ũtukũ, na nĩkuo magakĩrehe riri wa ndũrĩrĩ o na gĩtĩo gĩacio. Na gũtirĩ hingo gũgatonya ũndũ o na ũrĩkũ mũthũku, o na kana mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari na wa maheeni, tiga o arĩa aandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki. Yahweh nĩ arathime ciugo ciake.
Kũra ariũ a baba
Tamwe mahiga me muoyo mwako nyũmba ya kĩroho
ya gũtũũrwo nĩ Ithe witũ na
tũtuĩke ta tũkenge, haleluya, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũcame ũtugi wa Yesu.
Ithe witũ ndangĩtũra
nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra,
Yahshua ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na Caitani, na tũtuĩke ta tũkenge, haleluya, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũcame ũtugi wa Yahshua. Aranĩriai ũhoro wa ma wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ciĩko cianyu ituĩke theru, ona mĩario yanyu ĩtuĩke cumbĩ, na tũtuĩke ta tũkenge, haleluya, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũcame ũtugi wa Yahshua. Ngai nĩ Yahweh, reganagai na mũcukani, kuhĩrĩriai Ithe witũ, mũcukani nĩekũmũũrĩra, na tũtuĩke ta tũkenge, haleluya, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũcame ũtugi wa Yahshua. Gĩtina-inĩ kĩa anabii na atũmwo, nake Yahshua nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na tũtuĩke ta tũkenge, haleluya, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũcame ũtugi wa Yahshua. Nake Yahweh
Akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Yahweh waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo.
Rĩathani rĩa mbere,
Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga Yahweh.
Rĩathani rĩa kerĩ,
Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo ndĩ Yahweh waku, ndĩ Yahweh wĩ ũiru, ngakinyĩria waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa.
Rĩathani rĩa gatatũ, ndũkanagwete
Rĩĩtwa Yahweh waku na itherũ, nĩgũkorwo Yahweh ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ.
Rĩathani rĩa kana,
Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Yahweh Ithe waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ wa nja, kana ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Yahweh ombire igũrũ na thĩ, o na iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra.
Rĩathani rĩa gatano,
Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Yahweh Ithe waku.
Rĩathani rĩa gatandatũ, ndũkanoragane.
Ndũkanoragane.
Rĩathani rĩa mũgwanja, ndũkanatharanie. Rĩa kanana, Rĩathani rĩa kenda, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo.
Ndũkanaiye.
Rĩathani rĩa 10, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ wa nja, kana ũiru wake, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩake o gĩothe. Kũgũrũ 12 mũhari 17. Nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ-wa-nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbaara rũrĩa rwatigarĩte, arĩa anini mamenyagĩrĩra maathani ma Yahweh na magatũũra magwatĩire ũira wa Yahshua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩruti wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ tũkũheana ũrĩa ũgũtũruta nĩgetha atũtwarithie na mbere na hau hangĩ.
Shalom.
Shalom.
Nawasalimu kwa jina la Yeshua. Mjambo.
Hatujambo.
Pia nami sijambo, namshukuru Yahweh kwa nafasi nyingine ambaye ametuwezesha kuwa katika nyumba yake. Siwezi sema ni kawaida ama ni haki yetu, bali ni kwa ajili ya upendo wake mwingi ambaye ametukirimia. Hivyo tutajifunza kuhusiana na mji mteule Yerusalemu mpya ambayo tunautarajia. Ni mji ambao tumeona kulingana na msomaji wa somo kuu ya kwamba ni mji ambao ni wa dhamana sana. Ni mji ambao tunaona kwamba kwa imani Abrahamu alipoitwa na Yahweh akiwa katika dunia hii alikaa kama mpitaji tu ama mgeni katika nchi, akitazamia mji ambao mwenye kubuni na kujenga ni Yahweh wa Israeli. Hilo ni jambo la maana sana kujua kwamba tunayo tumaini ambalo ni Yerusalemu mpya kushuka kutoka kwa Yahweh ambayo ametutengenezea yeye mwenyewe. Hivyo tutaenda kukariri katika neno la Yahweh, Ufunuo 21 mstari wa 2. Ufunuo 21 mstari wa 2. Mwenye amefika anaweza kutusomea. Ufunuo 21 mstari wa 2 inasema, nami nikauona mji ule mtakatifu umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Tutarudia Ufunuo 21 mstari wa 2.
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 Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya.
Nami nikauona Yerusalemu mji ule
mtakatifu.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
ukishuka kutoka mbinguni kwa Yahweh,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Yahweh,
umewekwa tayari kama bibi harusi,
umewekwa tayari kama bibi harusi
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Asante. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la maana kukumbuka tunapokuwa tukiendelea kutafakari kuhusiana na mji huu mtakatifu wa Yahweh. Na tutaenda moja kwa moja katika maswali. Tutaanza na Waebrania 11 kuanzia mstari wa 8 hadi 10. Tuone Ibrahimu alikuwa akitafuta nini alipokuwa anakaa katika nchi ya ahadi. Waebrania 11 kuanzia 8. Waebrania 11 mstari wa 8 hadi 10. Na kwa imani Abrahamu alikufa akingoja mji ule mtakatifu ambao mwenye kubuni na kujenga ni Yahweh. 11 mstari wa 8 hadi 10 kuhusiana na mji ule.
Aebrania 11 mweri 8 nginya 10. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Ibrahimu rĩrĩa etirwo
Kwa ajili ya kuamini Ibrahimu alipoitwa,
agĩtĩka akiuma kwao
aliitika na kutoka kwao,
agĩthiĩ kũndũ kũrĩa ahetwo thutha gũtuĩke igai rĩake.
akaitwa ili aende mahali ambapo kutakuwa urithi wake.
Akiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ.
Akatoka akienda asikojua, kwa sababu ya kuamini
Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo e mũgeni,
akakaa katika nchi kwa hali ya ugeni
ta arĩ mũthamĩri kuo,
kama mpitaji,
agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na
akikaa katika hema pamoja na
Jakubu, ona arĩa maarĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu,
Isaka na Yakobo na wale wote ambao walikuwa wamefunuliwa,
tondũ nĩatanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu,
kwa sababu walikuwa wakitazamia mji ambao mwenye kubuni
o ũrĩa mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Yahweh.
ni Yahweh. Kwa hivyo tunaona Ibrahimu alikuwa akitafuta nini? Shalom.
Itũũra,
Alikuwa akitafuta mji.
mji,
Ibrahimu ni acaragia itora, na to itora si mji tu, bali ni mji ambao ni wa dhamana,
itũũra.
Na wa kudumu
ambao umebuniwa
na Yahweh.
na Yahweh mwenyewe. Kubuni, yani kuiweka mapping, ni Yahweh ndiye ameanzisha msingi, kila kitu umetengenezwa na Yahweh. Kwa hivyo Ibrahimu, kama jinsi tumeona, tumaini lake halikukuwa mbinguni, bali ni mji ambao umebuniwa na Baba yetu wa mbinguni na ukajengwa. Na kama jinsi tumeona katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 2 katika fungu letu la kukariri, tumesema vipi? Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Yahweh, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kwa hivyo mji ule ambao umetengenezwa na Yahweh ni kushuka, utashuka. Lakini utashangaa katika siku hizi watu wanaimba wakisema
Naenda mbinguni.
wanaenda mbinguni. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tumeona baba yetu wa imani ni Ibrahimu. Yeye alikuwa akitafuta mji mwenye kubuni na kujenga ni Yahweh, na tumeona Yohana aliweza kufunuliwa kwamba mji ule ni kushuka utashuka. Tukiendelea katika andiko lingine, katika Waebrania 11 tukiendelea mstari wa 13 hadi 16, tutaweza kuona wakati tunakiri kwamba sisi ni wageni na wasafiri, ni nini hasa tunatangaza?
Andũ acio othe-rĩ, makuire marũmĩtie ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro, ĩndĩ nĩmacionaga irĩ kũraya
Ngwĩra.
magacikũngũĩra, makiumbũraga atĩ no ageni na agendi gũkũ thĩ. Na rĩrĩ, andũ arĩa maaragia maũndũ ta macio nĩmonanagia wega atĩ nĩ gũcaria macaragia bũrũri ũngĩtuĩka wao ene, na mangĩatũire maririkanaga bũrũri ũrĩa moimĩte mawĩrĩgĩrĩre-rĩ, nĩmangĩonire hĩndĩ ya gũcoka kuo. Ĩndĩ rĩu ũrĩa meriragĩria kuona nĩ bũrũri mwega kũrĩ ũcio, naguo nĩ bũrũri wa igũrũ, o na nĩkuo Yahweh atangĩcoka nĩ gwĩtwo atangĩconoka nĩ gwĩtwo Yahweh wao, nĩ ũndũ nĩamathondekeire itũũra.
Kwa hivyo tumeona kwamba mji ule tunapokiri kuwa sisi ni wageni katika dunia hii, kulingana na swali ni nini hasa tunatangaza? Tukisema sisi ni wageni, hatutangazi kama tunaenda mbinguni, bali ni mji ambao umetengenezwa na Muumba wetu na ambaye Yahweh mwenyewe, kwa ile hali yetu sisi kuwa tunatazamia kitu ambacho hatujawahi kukiona, ni imani, yani kitu ambacho hatukioni na macho, hatukitazami, na bado tuna imani kwamba tutaingia katika mji ule. Ndiposa Yahweh anafurahi na kusema kwamba hana haya kuitwa Yahweh wetu na sisi kuitwa watoto wake, kwa sababu ametutengenezea mji. Kwa hivyo tukikiri kwamba sisi ni wageni na wasafiri, ni kwamba hakuna kitu katika dunia hii tunaweza kulinganisha na mji huu ambaye umetengenezwa na Muumba wetu, umebuniwa na yeye, na akasema watu wake wataweza kuishi pale ndani milele. Hebu tuende katika swali lingine, Waebrania 12 kuanzia 22 hadi 24. Tuone ni kwa njia gani ya ajabu ambayo Mtume Paulo anatuambia kile ambacho Wamesia waliozaliwa mara ya pili wamefikia na ambapo majina yao yameandikwa.
Ĩndĩ inyuĩ-rĩ, mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Zayuni, o itũũra-inĩ rĩa Yahweh ũrĩa ũtũire muoyo, narĩo nĩrĩo Yahrushalem, itũũra o rĩrĩa rĩa igũrũ, mũgakinya kũrĩa kwĩ araika ngiri itangĩgereka, marũgamĩte kĩũngano-inĩ kĩnene, ona kwĩ ũngano wa marigithathi arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ, ningĩ kũrĩ Yahweh mũtuĩri andũ othe cira, ona kũrĩ maroho ma andũ athingu arĩa matuĩkĩte agĩrĩru kũna, ona kũrĩ Yahshua mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ona thakame ya kũminjaminjanĩrio ĩrĩa ĩheanaga mohoro mega kũrĩ ĩrĩa ya Habili.
Kwa hivyo tunaona mkutano mkuu wa kusanyiko la mkutano mkuu na kusanyiko la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Yahweh mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yashua mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kuanzia mstari wa 22, bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Yahweh aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa hivyo kulingana na swali letu, kwa njia gani ambayo Paulo anatuambia kile ambacho Wamesia waliozaliwa mara ya pili wamefikia. Kwa hivyo tunaona kwamba tumefikia mlima Zayuni na mji wa Yahweh wa mbinguni, na kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni, yameandikwa Zayuni katika kitabu cha Mwanakondoo. Na hivyo tukiona kulingana na aya ya 24 jinsi inatueleza, Yashua ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa ambayo ilitunenea mema, si kama ile ya Habili wakati Kaini aliweza kumuua ndugu yake, ililia damu ya Habili ililia Na yule Kaini akapata laana. Hivyo damu ya Mwokozi wetu Yeshua ikawa ni ya kutuosha na kutufanya tuwe wa kutazamia mji ule wa ahadi, Yerusalemu mpya. Tukiendelea, swali la ngapi? Swali la ngapi? Swali la 4. Tutasoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Tuone, je, Yeshua alisema nini kuhusu makao ya baba yake Yerusalemu mpya? Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
Na kũu ngũthiĩ mstari wa
14 mstari wa 2 na wa 3.
Nyũmba yawa kũrĩ na itũũro nyingĩ, ngũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra,
Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingewaambia,
nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ.
maana naenda kuandalia mahali.
Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ,
Basi mimi nikienda,
nĩ gũcoka ngacoka,
nikurudi nitarudi,
ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ,
niwakaribishe kwangu,
nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho.
ili nilipo mimi nanyi mwepo. Kwa hivyo tunaona Mwokozi wetu alipoenda aliacha kama ametuambia kwamba nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, na anaenda kutuandalia ili alipo nasi tuwepo. Kwa hivyo kulingana na swali hilo letu, makao haya Mwokozi wetu alisema nini? Shalom. Alienda kutuandalia makao. Kwa hivyo kuna makao kwa Baba yetu ambayo tumeona sio Yeshua alienda kuanzisha baada ya kifo chake, bali tangu zamani wakiwa na baba yake Muumba wetu Yahweh walikuwa wakijenga mji ule kama jinsi Yahweh alivyomwahidi Abrahamu. Kwa hivyo mji ule Yerusalemu mpya ambao tunautarajia, tumeona kwamba Yeshua anasema ina makao mengi. Tukiendelea swali la 5, tutasoma Ufunuo 21 mstari wa 2 na wa 10 ili tuone, je, tutapanda kwenda makao haya au makao haya yatashuka duniani. Ufunuo 21 mstari wa 2 na pia mstari wa 10.
Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Yerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka kuuma igũrũ kwĩ Yahweh, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mũcari wa 10, akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa Roho, akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũũgĩru ma, akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru Yerusalemu rĩgĩikũrũka kuuma igũrũ kwĩ Yahweh.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Yahweh. Kwa hivyo tumeona mji huu ni kushuka utashuka, sio watu wataenda mbinguni. Ila tunajua yule ambaye huwa anasema anaenda mbinguni ni mmoja tu, na ndiye adui yetu Ibilisi, na ndiye amehubiria wengi ama ameshawishi wengi kwamba wataenda mbinguni. Lakini kulingana na unabii wa Isaia na Obadia, tunaona kwamba atashukishwa chini chini kabisa kuzimu. Na tukiendelea na neno la Muumba wetu, kitabu hicho cha Petro wa pili 3 mstari wa 10 hadi 13.
Tutaweza kuona pia kuhusiana na dunia. Je, dunia itasafishwa na kurekebishwaje kabla ya jiji hilo lenye kupendeza? Dunia hii ambayo tunaishi itasafishwaje na kurekebishwaje? Petro 3 mstari wa 10 hadi 13. Petro wa pili.
Maandĩko mekuuga ũũ: No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa wa Mesia nĩũgoka o ta mũici, naguo mũthenya ũcio-rĩ, nĩguo igũrũ rĩkarindũka na mũrurumo mũnene, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ nĩikahĩa nĩ mwaki mũnene ithire, nayo thĩ ona indo iria ciothe iria ithondeketwo kuo nĩigacinwo biũ. 11. Kuona atĩ indo icio ciothe itirĩ hingo itagathira ũguo-rĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara na mĩikarĩre ĩtariĩ atĩa ũhoro-inĩ wa mĩtũũrĩre ya ũtheru ona ya kwĩyamũrĩra Yahweh, mũgĩtanyaga na mũkĩriragĩria mũno mũthenya ũcio wa Yahweh ũtanakinya. Naguo wakinya-rĩ, nĩrĩo igũrũ rĩkagwatio mwaki rĩthire, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ ihĩe nĩ mwaki mũnene itweke. Ĩndĩ kũringana na ũrĩa eranĩire, nĩ gũtanya tũtanyaga kuona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, o kuo kũrĩa gũtũũraga ũthingu.
Kwa hivyo tunaona kwa Kiswahili kisema, lakini siku ya Yeshua itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Yahweh na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na vyombo vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hivyo kulingana na swali hilo, dunia, mbingu na nchi utafanywa nini? Tunaona utarekebishwa, utasafishwa na kurekebishwa. Na tunaona itasafishwa kwa njia gani? Kwa moto. Na vitu vyote vitaweza kuungua na kuteketea. Na baada ya hayo tunaona kwamba kama ilivyo ahadi yake muumba wetu, tutatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo yakaa ndani yake. Shalom. Kwa hivyo hii siku ya Yahweh, shalom, ningependa tufikiri kidogo.
Shalom.
Kuna kurudi kwa Yeshua, na baada ya Yeshua kutawala ndiyo moto itawaka. Shalom.
Shalom.
Vitu vyote viharibike. Tumeona wanyama na vitu vyote vitafumuliwa ama vitaharibiwa zote. Kwa hivyo hii ni kabla ama baada ya utawala wa Yeshua? Shalom.
Shalom.
Tujibiane hilo swali. Kabla mji huu Yerusalemu kushuka, ni kabla ama baada ya utawala wa Yeshua wa miaka 1000? Kwa sababu huu mji unaposhuka tunaona kila kitu kitaharibiwa kabisa, vitu vyote vya dunia hii, hata wanyama hawatakuwa katika mji ule.
Baada ni baada.
Shalom. Baada ya Yeshua kukuja.
Yeshua atakapokuwa amekwisha kutawala ile miaka 1000.
Ndiyo, tukisoma mstari wa Ufunuo 21 mstari wa 9 na wa 10. Sijui kama kuna iko kwa lesson ama
Tusome tu.
tusome Ufunuo 21, Ufunuo 20 samahani, mstari wa 9 na wa 10. Shetani atakapofunguliwa na kudanganya watu wa mataifa wazunguke mji, ni nini itafanyika?
Mataifa. Naam.
Na makĩambata makĩiyũra thĩ o ta ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraaro kĩa andũ arĩa aamũre, ona itũũra rĩrĩa rĩende, na gũkĩgwa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmanina. Nake mũcukani
Kwa hivyo tumeona mstari huo wa 9 ukitueleza kwamba shetani baada ya kufunguliwa kutoka kifungo chake, ukianzia mstari wa 7 pale, alitangaza vita, akaweza kushawishi watu kutoka mataifa yote wazunguke mji na kuvamia. Kwa ufalme huo wa Yeshua miaka 1000. Shalom.
Shalom.
Naam.
Si kulikuwa na watu wenye dhambi?
Si ndio?
Kulikuwa na wanyama.
Ndio.
Simba alikuwa anakula nyasi, mtoto anacheza kwa tundu la nyoka. Ufalme wa amani kabisa kabisa. Shalom.
Shalom.
Na hata kulikuwa na bahari na vitu vilikuwa kama kawaida. Shalom.
Shalom.
Na sasa tunaona baada ya utawala wa Mwokozi wetu Yeshua, ndio sasa kunafanyika mbingu mpya na nchi mpya. Na hii mbingu mpya na nchi mpya, swali lingine ningependa tuulizane, ni planet nyingine tutaenda, kama ni Mars ama ni Venus, ama kutaenda aje? Shalom.
Shalom.
Ni hapa hapa. Shalom. Kama jinsi tuliona wakati wa Nuhu, Yahweh alisema
Dunia
atamaliza dunia. Dunia ilimalizwa kwa jinsi gani? Kwa kuharibu vitu vyote vilivyokuwa pale na kila kitu vikafanywa
Kakura maji.
upya.
upya. Kwa hivyo mbingu itakuwa mpya na nchi mpya. Kwa nini kutakuwa na mbingu mpya? Tujiulize ile swali pia. Shalom.
Shalom.
Mbingu mpya kiaje?
Kwa maana utawala utakuwa wa haki.
Itakuwa wa Yahweh. Shalom. Kwa hivyo hakutakuwa na mambo kama jua
Hakuna
ama mwezi. Kwa hivyo mbingu itaharibiwa, mambo ya jua, mwezi, nyota ifanye nini?
tokomee kikomo.
Ifikie tamati. Kwa hivyo tutatawala kwa ufalme ambao ni wa nguvu sana. Hata hatuhitaji jua, hatuhitaji mwezi. Kwa hivyo kulingana na jambo hilo tumeona huo mji utashuka kutoka mbinguni. Na kuna kitu ningependa to note, Ufunuo 20 mstari wa 9 hapo sehemu ya mwisho, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na wale huwa wanasema wataenda mbinguni. Shalom. Wataenda mbinguni kwanza wakae. Baada ya ufalme huo wa kukaa mbinguni wakishuka, ndio watawale katika mji mpya ambao unashuka sasa. Shalom. Sasa tumeona kwamba utawala huu ulikuwa katika dunia, ndio maana moto ulishuka kutoka mbinguni. Kama wangekuwa mbinguni, shalom, shetani angepanda na watu wake hadi mbinguni, waende wazunguke wale watu, lakini hawakupanda, walizunguka nchi. Shalom. Kwa hivyo tunaelewa kwamba pale mji huo ulizungukwa ulikuwa duniani, mji huo uliopendwa. Na sijui hapa kama kuna miji mbili ama kunaenda aje. Shalom. Ama ni yule Yerusalemu tu ndio ulishuka pale 21 Yohana anaendelea kuelezea ama vipi? Shalom. Kwa sababu hapana, hapo hivyo Elda utatueleza kidogo. Kuna mji ulikuwa kabla huyo Yerusalemu mpya ushuke, mji uliopendwa.
Hakuna. Ila tu ni yule Daudi alikuwa ametawala.
Shalom.
Kuna huo kuna Yerusalemu ya kawaida.
Yakatumia.
Ile Daudi alikuwa akitawala.
Shalom. Kuna mji ambao wale watu walikuwa wakitawala, wale wateule wa Mesia. Shalom.
Lakini huo
Wakati Yeshua atakuja,
mji utakaoshuka kipindi hicho Yeshua atakuwa mfalme kule, ni mpaka aweke adui zake chini ya miguu yake.
ndio chini ya miguu yake.
Na ndipo pale unaona setani ako kwa kifungo.
Na kwa hivyo mji ambao utakuwa umependwa na watu, ambao tunaona mstari wa 9 ni mji upi? Kwa sababu si ule Yerusalemu mpya ambao umeshuka.
Hebu rudia tusikie hiyo haya.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Si ni wakati setani atakapofunguliwa akusanye watu Gogu na Magogu ndio wasambulie uwe mji. Ama Elda vipi?
Sasa swali langu ni, mji ule ambao utazungukwa ni mji ambao unapendwa, ni mji upi?
Ulioshuka
Shalom.
Sasa ni nini ya Yerusalem ni mpya juu.
mpya
Unajua kitabu cha nini hiki cha Ufunuo kuna mahali kinatumika ni kama anaongea, alikuwa anaongea mambo ambayo yamepita,
Ndio.
yalitendeka.
lakini ni mambo ambayo yako future. Ni kama anaongea ni kama mambo yamepita, lakini bado hayo mambo yanatarajiwa itafanya ni itakuja. Kwa hivyo akiongea juu ya yule mji nini mteule ama ule mji unaopendwa, ilikuwa ni present.
Hayajatendeka.
No, ilikuwa ni future venye itakuwa, lakini alikuwa anaongea ni kama hayo mambo yamepita.
Ishatendeka.
Ni kama past.
Shalom. Kuna mahali hatujaelewana. Kuna mahali hatujaelewana.
Hebu tu uliza
Shalom. Tunaona huyo mji Yerusalemu mpya ukishuka. Hebu tusome Ufunuo 21. Tuanze pale 1 na 2. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ndio kitu ya kwanza Yohana aliona, mbingu mpya na nchi mpya.
Aliona nchi mpya.
Baada ile ya kwanza tumeona
Niteketeza.
imeteketezwa. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Hakuna bahari, hakuna yani imekuwa mpya kabisa.
mbingu.
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Yahweh. Shalom. Kwa hivyo kuna mji, kuna kufanywa upya kwanza ndio huo mji ushuke. Shalom. Na sijui sasa hapa kuna kamuji hapa mstari wa 9. Ama ni mimi naona vitu zangu. Shalom. Kuna mji uliopendwa. Ufalme huo ukishuka, Yeshua akishuka, wacha nifanye ikuwe rahisi. Atashuka wapi? Shalom. Atakuja wapi?
Mlima Mzeituni, Zayuni
Atakuja akanyage mlima wa Mzeituni, na ukikanyaga ufanye nini?
na Mzeituni upasuke mara mbili,
Upasuke. Shalom. Na ufalme wake haswa utakuwa wapi? Atakuja kukalia kiti cha enzi wapi?
cha baba yake Daudi, Yerusalemu.
Shalom. Kwa hivyo ule mji unaopendwa ni upi? Nimerahisisha hiyo swali. Shalom. Ni Yerusalemu ambayo iko sasa, si ndio? Ama nimekosea? Shalom. Ni ule ambayo Yeshua atatawala kwa kiti cha babaye Daudi.
Daudi
Kwa huo ufalme wa miaka 1000.
elfu
Sasa katika huo ufalme tunaona wateule wote watakuwa katika mji ule wa Yerusalemu. Na ndiposa tuliona katika kitabu cha Zekaria 14 tukianzia tu pale moja kuendelea, mfalme atakuwa mmoja katika nchi. Shalom. Na wale watu wa mataifa ambao hawakukuwa wakishika sikukuu ya vibanda watakuwa wakienda wapi? Kule Yerusalemu. Yaani hawatakuwa na ubaya wowote kwa sababu ni ufalme wa amani. Watakuwa wanapenda tu ule mji. Yule mtu ataleta fitina ni nani?
Shaitani.
Ibilisi.
Lakini wasipoenda kwao hakutanyesha.
Hakutanyesha. Na watakataa kwenda kweli?
Hawatakuwa kwa sababu si Satani atakuwa tayari amefungwa.
Shalom. Shetani amefungwa mawazo mabaya yake yote.
Amna.
Okay, kwa hivyo tumeona huu mji ukishuka, utawala wa Mesia utakuwa duniani kwa miaka 1000 kwanza, na kukue mbingu mpya na nchi mpya. Nafikiria tumeelewana hapo, ama kuna mtu bado amekwama mahali? Yes. Ndio. Ndio. Ndio, wale wote ambao walikuwa wana raha wakifurahia hiyo ufalme wa Yeshua, baadaye kwa sababu walikataa kufanya nini? Kusikia neno la Yahweh wakati huu, watahukumiwa bado. Shalom. Na lakini hata kwa huo ufalme, hata kama ni wa amani, wale watu si tunasikia watatawaliwa kwa fimbo ya chuma. Shalom. Hakutakuwa raha kwa wale wenye watakuwa wenye dhambi Yeshua akirudi, kwa sababu shida inaanza pale Yeshua akirudi tu hivi, mlima uwafunike, inakataa. Wengine wanakimbia kujitupa mtoni, kifo inakataa. Wengine wanataka kukunywa sumu, kifo naye inakataa. Sijui tena kuna kitu ilitoka chini, kuna mapigo, kuna moshi sijui ilitoka chini ikakuja idhuru watu. Sijui hiyo maneno yote itakuwa ikifanyika kwa hiyo ufalme wa miaka 1000, na hautakuwa ukiaffect wale ambao ni wateule, kwa sababu mili yao si hii ya kawaida. Kwa hivyo wale watu watakuwa wanapitia bado. Hakutakuwa, ndio kutakuwa na amani kwa sababu hawatakuwa na kiburi. Shalom. Lakini watakuwa wanapitia maneno. Hakutakuwa raha, watasema ati tutaenjoy kidogo kabla nini? Watakuwa bado Hata kama hawatakuwa na mwili wa roho, kwa sababu mwili ambao watakuwa nao ni ule ambao walipatwa tu naye, hawakuhuishwa. Mwili ambao watapatiwa ni kwa ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili kumaanisha wakati moto ulishuka ukawateketeza wakafa, wale ambao walikuwa na mwili ambao ni wa kiroho hawatadhuriwa na ile moto. Shalom. Ndio. Sasa moto ikiwala, tunaona sasa wakiingia katika wakikufa wafufuliwe na wale wengine wenye walikuwa wamekufa zamani. Sasa ndio watapatiwa mili yenye ni ya roho. Kuna mwili ya roho wa kweli na kuna mwili wa roho wa kuhukumiwa, yani roho wa uongo. Shalom. Sasa huyu wa roho wa uongo, okay, hapo hivyo ni kama hata mimi sielewi kidogo. Ele, hebu tuelezee kidogo. Ndio. Yes. Shalom. Kwa sababu kuna watu watakuwa wanajaribu kujinyonga wakufi. Ni mwili hii ya kawaida kweli? Yes. Mbinguni.
Inakuja inakalia,
Ndio.
inapasuka, inakaa. Kwa hivyo wale wanapigana na ile, unaona, sababu hao wengine kama wewe ama mbali ya damu, ufalme ni wa amani wa, lakini hao ni wale wale, hiyo wanataka wapigane na ile sababu wako na baya.
Ndio. Ndio. Wale wale.
Ndipo
Inakataa.
inasemekana Yahshua akikasirika moto.
Tumekaa hiyo swali sana, lakini nafikiria kuna kitu tumeshika. Shalom. Kwena kaundu twanyita tiguo. Ndio. Na tungeweka pia tusikike wote. Shalom. Huku kwa video mtu anaweza uliza swali saidia mwingine. Tutaenda swali lingine. Tulikuwa tumefika swali la ngapi? Shalom. Tulikuwa swali la 6, sasa tunaenda ya 7. Ha? Oh, ndio. Kwa hivyo dunia itasafishwa kabla ya jiji hilo lenye kupendeza. Kwa hivyo tumeona dunia itasafishwa kabla. Shalom. Unabii huu utakapotimizwa, je, kutakuwa na bahari tena? Tumesoma hiyo Ufunuo 21 mstari wa kwanza tukaona hakutakuwa na bahari tena. Kwa hivyo hilo swali limejibiwa. Twende la 8. Baada ya dunia kufanywa kuwa upya, je, tutawahi kuwa na kumbukumbu zozote zenye kuhuzunisha? Isaia 65 mstari wa 17. Kutawahi kuwa na kumbukumbu zozote za kuhuzunisha? Kutawahi tokea vita tena ati shetani atakuja kudanganya ama sijui watu wageuke wakuwe waasi tena? Hebu tuone Isaia 65 mstari wa 17.
Nĩ ũndũ atĩrĩ, nĩ kũũmba ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, Namo maũndũ marĩa ma tene namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo ona kana marũmbũiyo.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hata kuingia moyoni. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu hata Yahweh ni mtu wa kutisha sana. Shalom.
Shalom.
Wakati anamtupa shetani kifungoni, na tunajua shetani ni mtu ambaye tunaweza mshika hivi. Shalom.
Hapana.
Tunaweza shika yeye hivi.
Hapana.
Shetani ako hapa, ako huko, ako kule, anadanganya kule. Yaani ako na malaika wake. Shalom. Na tena hana mwili ati tunaweza kumuona ndio huyu shetani.
Shetani.
Kwa hivyo mawazo mabaya yote ya shetani yatafanya nini? Yataenda na yeye kule kuzimu. Kwa hivyo hakutakuwa hata na kumbukumbu kuingia moyoni mwa watu ya kwamba tulifanywa hivi, tukafanywa hivi, tukateswa. Mambo yale yote tutasahau kabisa na ikuwe ni furaha ya milele na milele. Mstari wa 9, swali la 9 tutajibiwa na Galatia 4:25 na 26. Je, Paulo anatofautishaje Yerusalemu ya siku hizi na ile itakayoshuka kutoka mbinguni? Hiyo ambayo tumeongelelea kidogo pale kwamba mji unaopendwa. Wale ambao wanapenda Yerusalemu tunaambiwa tufanye nini? Tuombee. 66:10 Isaya ati muombee Yerusalemu nyinyi mnaopenda, mji ule unaopendwa. Shalom. Hebu tuone, tusomewe Wagalatia 4:25 na 26. Paulo naye alisema vipi? Alitofautishaje miji hii miwili?
Na rĩrĩ, Hagara ũcio, sorry, atĩrĩrĩ, Hagara ũcio nĩ tawe kĩrĩma gĩa Sinai kĩ bũrũri wa Arabia, nake nĩwe ũgerekanĩtio na itũũra rĩa Jerusalem o rĩrĩa rĩho rĩu, nĩ ũndũ nĩatũire ũkombo-inĩ hamwe na ciana ciake. Ĩndĩ Jerusalem, itũũra rĩrĩa rĩa kũrĩa igũrũ, rĩtikĩrĩ ũkombo-inĩ, narĩo nĩrĩo nyina witũ.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona mji huu wa Yerusalemu ambao tunayo sasa hivi uko na mtu ambaye anaitwa Hajiri, yani Muislamu. Shalom.
Shalom.
Nafikiri wakitaja Hajiri tunafahamu kunazungumziwa nani?
Ismaili.
Ishmaeli ama Muislamu. Kwa hivyo tumeona huyu Muislamu ni kama mji mlima Sinai uliko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Kwa kuwa unatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa hivyo kulingana na andiko hilo tunaona mlima Sinai umelingana na Yerusalemu wa sasa. Shalom.
Shalom.
Yaani kuna matatizo kule. Shalom.
Shalom.
Kuna matatizo kule. Kuna wanawake wawili pale, kuna Hajiri na kuna Sara. Na wale watoto walikuwa wanafanya nini? Wanapigana. Na ilikuwa makosa ya Sara kwa kukosa imani, akamletea Ibrahimu mjakazi ili ampatie Uzao. Kwa hivyo Sara hakukuwa muungwana vile. Shalom. Alikuwa na kutoamini kidogo. Akaona, ai, na nie ũrĩa ndĩ mũkũrũ, wananiambia nitapata. Hata wakati aliletewa unabii ni mwaka kesho, alicheka. Shalom. Alikuwa na miaka ngapi wakati huo? Shalom. Wakati mwingine unaweza ambiwa kitu uone, hiyo haiwezekani kabisa, kwa sababu mtu amekuwa miaka imepita ya kupata mtoto. Unacheka kwa sababu unaona kwa sababu tumeona kwa kukosa imani huyo Sara hakukuwa muungwana. Shalom. Kwa hivyo tunaona huyu Yerusalemu wa sasa unalinganishwa na Hajiri, lakini ule ambao unakuja tunaona ni muungwana. Haya, tuende na tuendelee mstari wa swali la 10. Tutajibiwa na kitabu cha Ufunuo 3:12. Ni jina gani jipya la ajabu ambalo washindi watakuwa nalo limeandikwa juu yao? Jina gani? Ufunuo 3:12.
Ũrĩa wa gũtorania-rĩ, nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Yahweh wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo ona rĩ, na nĩngamwandĩka rĩĩtwa rĩa Yahweh wakwa na rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Yahweh wakwa, nĩkuo Jerusalem ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuuma igũrũ kwĩ Yahweh wakwa, ona ndĩmwandĩke rĩĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ.
Shalom. Kwa hivyo tunaona watafanyiwa nini wale wateule? Wataandikwa jina jipya. Shalom. Kwa hivyo kutakuwa na jina jipya la Yahweh pia na Yeshua pia, jina jipya. Shalom. Hivyo tukiendelea na swali la 11 tutajibiwa na Ufunuo 22:18 na 19. Ni hatima gani mbaya inayowangoja wale wote wanaoondoa na kuongeza unabii wa kitabu hiki? Kuna eschatology, kuna rapture, kuna ile tulikuwa tunaambiwa ati watu watakuwa wanaibiwa, ati utasikianga inatangazwa kwa redio watu wamepotea mahali fulani, wameibiwa, wameenda mbinguni. Wale wote wenye kujaribu kuongezea ama kupunguza wanaelezwa vipi? Ufunuo 22:18 na 19.
Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua ciugo ici cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno-rĩ, ndamwĩra na ma atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩgaciongerera,
Mtu yeyote atakayeongezea maneno katika kitabu cha unabii,
Yahweh nĩakamuongerera matũhũhũ macio mandĩkĩtwo mbuku ĩno.
Yahweh atamuongezea yale dhiki ambayo imeandikwa katika kitabu hiki,
Na mũndũ o na ũrĩkũ angĩgathengia ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia mbuku ĩno,
na akiondoa kitu chochote
thĩinĩ wa mbuku ĩno ya ũrathi ũyũ,
katika kitabu hichi cha unabii
Yahweh nĩagathengia igai rĩake thĩinĩ wa mũtĩ wa muoyo
ataondolewa, hata kuwa na sehemu katika uzima,
na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa itheru,
hata katika mji ule mtakatifu ataondolewa. Shalom.
oro ici ciandĩkĩtwo ũhoro wacio mbuku-inĩ ĩno.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tumeona ni hatari sana kuongeza ama kuondoa, tunafaa kuwa makini. Tukiendelea tutasoma Ufunuo hiyo 22 mstari wa 14. Je, ni sifa gani zinazohitajika ili kuingia katika jiji hili? Sifa gani?
Kũrathimwo rĩ, Nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao,
Amebarikiwa mtu yule afuaye nguo zake,
nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo,
ili aweze kupata uzima, kukula katika mti ule wa uzima.
na matonyere na mũromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni wale ambao wanatubu na kuacha maneno ya kidunia, ndiposa wataweza kuingia katika mji ule. Wale ambao watatazamia maneno ya Yahweh. Shalom. Ufunuo 22 mstari wa 5. Ni nini kitaangazia jiji hili zuri? 22 mstari wa 5.
Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ,
Hakutakuwa na giza
nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa
na hakutahitajika mwanga wa taa ama wa jua.
kana ũtheri wa riũa, nĩ ũndũ Yahweh mwene, Yahweh nĩwe ũrĩcionagia ũtheri,
Yahweh ndiye atakaye leta mwangaza,
nacio igatũũra ithamakaga nginya tene na tene.
naye wadumu wakitawala milele na milele. Tumeona hapo imetaja Yahweh. Hebu tuone Ufunuo 21, 22, na 21 mstari wa 23 na 25.
23.
21, 23.
Narĩo itũũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa
Mji huo hauhitaji jua hata mwezi.
kana mweri irĩarĩre,
Ndio
nĩgũkorwo riri wa Yahweh nĩguo ũrĩrĩmũrĩkagĩra,
utukufu wa Yahweh ndio utakuwa ukiwamulikia,
na tawa wakuo nĩ ũcio Gatũrũme.
na taa yake ni mwanakondoo ama Yashua. 25.
Nayo mĩromo yakuo ndĩrĩ hingo ĩkahingwo mũthenya mũthenya,
Milango yake haitafungwa mchana,
amu kũu gũtikagĩa na ũtukũ.
kwa sababu hakutakuwa na usiku. Shalom. Kutakuwa very safe. Bado hiyo itakuwa ufalme wa milele na milele, kwa sababu wale wenye dhambi wote wametupwa nje, wametupwa katika ziwa liwakalo moto na uberiti. Kwa hivyo hawatakuwa na chance yoyote ya kuleta vidhagadhago ama kuleta vita. Kwa hivyo kutakuwa na amani kabisa katika ufalme huo wa Yahweh. Kwa sababu nuru utakao angaza ni wa Yahweh. Nuru ya mji ule Yahweh Baba wetu, na taa ya mji ni Yashua Mesia. Haya, swali la 14. Je, tumealikwa na nani kwa upendo kuja ili tuwe na sehemu katika jiji hilo? Ufunuo 22 mstari wa 16 na 17. Tumealikwa na nani?
Niĩ Yahshua nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio
Mimi Yashua nimemtuma malaika wangu awaletee ujumbe huo kwa sababu ya makusanyiko.
nĩ ũndũ wa maũngano. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi,
Mimi ndimi shina la Daudi,
o ũrĩa wa rũciaro rwake.
kwa uzao wake.
Nĩ niĩ njata theru
Ni mimi nyota safi ya asubuhi.
ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Nake Roho
Naye Roho
nake mũhiki mekuuga ũka.
nabii harusi asema njoo,
Nake ũrĩa ũkũigua nĩauge ũka.
asikiaye aseme njoo,
Nake ũrĩa ũnyotiĩ nĩoke,
yeye aliye na kiu aje,
o ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũrĩha.
atakaye aje anye maji ya uzima bila malipo. Kwa hivyo tunaalikwa kwanza, step ya kwanza ni kupokea maji ya uzima ambalo ni neno la Yahweh linalopatikana bure bila malipo. Baadaye ya kushika ile neno sasa ndio tutafanya nini? Tutakuwa na lile tumaini. Haya, mstari swali la 15. Tutasoma Ufunuo 22 mstari wa 3.
Je, Yohana alikiona kiti cha enzi cha Yahweh na kilikuwa wapi? Yohana alikiona kiti cha enzi cha Yahweh kilikuwa wapi? Ufunuo 22 mstari wa 3.
Na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na kũndũ na kĩndũ kĩrume,
Hakutawahi kuwa na kitu ambacho kimelaaniwa,
nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Yahweh
kwa kuwa kiti cha ufalme, kiti cha enzi cha Yahweh
na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga,
na mwanakondoo kitakuwapo,
nacio ndungata ciake imũtungatagĩre.
na watumishi wake wamtumikie. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo swali hilo linajibiwa, kiti hicho kitakuwa wapi? 22 verse 3. Shalom.
Shalom.
Wala hapakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Yahweh na cha mwanakondoo kilikuwamo ndani yake. Oh. Kilikuwamo, mo kumaanisha ni ndani yake, kiti kile cha enzi.
Hapo ndani.
Kwa hivyo kiti cha enzi cha Yahweh, kama jinsi mstari wa 3 hiyo Ufunuo 21 tuna malaika anasema kiti cha enzi kiko katika. Shalom. Nilikuwa na kuna hiyo inatueleza Ufunuo tu 21 mstari wa 4. Kuna jinsi huwa inatueleza. Ufunuo 21 mstari wake ni wa 4. Hapana. Malaika wa Yahweh akasema. 21:4. Ni 3 ama ni 4? Samahani. Ni mahali uwe ni 3, samahani. Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi kikisema, tazama maskani ya Yahweh ni pamoja na wanadamu. Kwa hivyo kiti cha enzi kilikuwa tu ndani ya mji ule pale tu mwanzo. Hivyo swali la mwisho kabisa, Ufunuo 21 mstari wa 4 na 5, nini kitatokea kwa huzuni, maumivu na mateso yote wakati huo? Nini kitatokea kule nje? Ni nini kiko? Nini kitatokea kwa huzuni, maumivu na mateso yote wakati huo?
Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo.
Ndio.
Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki ekuuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, andĩka, amu ciugo ici nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma.
Shalom. Kwa hivyo tumeona machozi yetu yatafanya nini? Yatapanguzwa, na hakutakuwa mauti wala kilio tena wala maombolezo. Shalom. Nitafikisha hapo, ila isipokuwa kuna mtu ana swali aweze kuuliza. Shalom. Kuna swali ama hakuna? Ndio. Swali ndio wakati.
Ningependa utusomee kwa Mathayo
Mathayo
22
22
mstari wa
41 ikasema,
hiyo swali.
na Mafarisayo walipokusanyika, Yashua aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Masihi? Shalom.
Teremka kabisa mpaka 46.
Oh, sawa. Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Yawe akisema? Oh, samahani. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yangu. Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakudhubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Shalom. Kwa hivyo Mafarisayo walimuuliza nini?
Yesu anawauliza.
Ndiyo.
Hebu rudia Elda asikie. Elda soma 22 Mathayo.
Mathayo 22 kuanzia 41. Mafarisayo walipokusanyika, Yashua aliwauliza akisema, maonaje katika habari za Masihi? Ni mwana wa Daudi? Wakamwambia ni wa Daudi. Shalom. Oh, Yashua akawapinga. Shalom.
Swali langu unajua inakuja aje?
Swali ni lini? Ndio.
Kama pale tumesikia ati Yeshua atakuja kutawala, atakalia kiti cha baba yake Daudi.
Ndio.
Na je, hapo pana maana?
Kulingana na hii swali, wale Mafarisayo walichukua Yashua kama mwana wa Daudi kimwili, lakini walisahau kwamba Yashua alikuwako kule mwanzo. Ni kuzaliwa tu, amezaliwa kupitia huo ukoo wa Daudi, kupitia hiyo lineage ya Daudi, ndio akakuja akaitwa sasa mwana wa Daudi kulingana na huo ukoo wa Daudi. Lakini si mwana wa Daudi kabisa, ni kumfananisha, kwa sababu ufalme wake tunaona ni ufalme wa kiti cha babake Daudi kwa jinsi ya kimwili. Wanataka kumleta, ni kama hawa watu walitaka Yashua afanye nini? Ageuze ile serikali wakati huo, na watu wafanye nini? Wakuwe na hiyo amani yenye wamekuwa wakiambiliwa wakati huo huo, lakini bado wakati haukuwa umefanya nini? Umefika. Ndio ni wa mwana wa Daudi, lakini si venye wao walifikiria, si venye hao walitaka akuwe mfalme wakati huo huo. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Daudi tu ni Daudi alikujia pale. Unajua Yahweh aliahidi Daudi kitu, akamwambia ufalme wako utakuwa ufalme wa milele.
Na sasa ndiye afanye ile ahadi yake kutimia, ndiyo Yahshua ambaye alikuwa kule mwanzo alikuja tena kuzaliwa kwa jinsi ya mwili kupitia ukoo wa Daudi. Sasa hapa si kwamba wale wa Mafarisayo walikuwa wrong kusema ni mwana wa Daudi, lakini makosa yenye ilikuwa ni kwamba walichukulia yeye kama mwana wa Daudi wa kimwili, kama venye tu wana wengine wa Daudi wanazaliwa.
Kwa maana
Ndio.
Daudi
Ndio. Na ufalme huo wa Daudi ni ule ufalme wa ni Maria ama ni Yusufu? Alikuwa Yusufu. Na Yusufu alikuwa amempropose, ameengage Maria. Shalom. Lakini Yeshua alipatikana kwa tumbo ya Mariamu kupitia nguvu ya Roho wa kweli. Kwa hivyo sasa huyu Daudi ni kuitanishwa tu, anaitanishwa kwa sababu ni kama baba mlezi, ndiye aliyemlea wakati akiwa katika dunia hii. Hapo ndiyo sasa anaitanishwa na Daudi kwa sababu ya kumlea kwa ule ulezi. Shalom. Sijui kama hapo imeeleweka vizuri.
inaweza eleweka, kwa maana unajua Daudi na Waisraeli wakakataa kutawaliwa.
Shalom. Ndiyo. Wakati ndiyo.
Na wakati wa Sulemani
Ndiyo.
wale Waisraeli asili pale kaja pata kisehemu cha
Na bila moja peke yake.
kama huo ufalme wa Daudi